Sasa matokeo ya ujumla kwa wagombea kwa kila chama katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, kwa ujumla nafasi 332,160 zote zilihusika katika uchaguzi, yaani tulikuwa na nafasi za vijiji 12,262, mitaa 4,263, vitongoji 63,992, wajumbe la kundi wanawake walikuwa 106,622 na wajumbe la kundi mchanganyiko walikuwa 145,021. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo, ambayo hii sasa ndio sehemu muhimu sana, kwamba baada ya mchakato huo wote matokeo yalikuwaje. Chama cha Mapinduzi, manake hayo ni jumla yote waliopita bila kupingwa na wale waliopigwa kura. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa nafasi 12,260 sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda mitaa 4,263 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo manake mitaa yote ilienda kwa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 63,970 sawa na asilimia 99.4. Kwa nafasi ya wajumbe la kundi ya wanawake, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 106,577 sawa na asilimia 99.96. Na wajumbe la kundi mchanganyiko, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 144,925 sawa sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa chama cha Chadema, wenye viti wa vijiji imeshinda nafasi moja, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini wenye viti wa vitongoji imepata nafasi 19, wajumbe kundi la wanawake imepata nafasi 39 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 71. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF, nafasi ya vijiji imepata nafasi moja, wenye viti ya mtaa hakufanyikiwa chama cha CUF kupata mtaa. Chama cha CUF kimefanikiwa kupata mitaa miwili, wajumbe la kundi la wanawake imepata nafasi 3 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 14. Kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo haikufanikiwa kupata mwenyekiti wa kijiji, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini imefanikiwa kupata mwenyekiti wa kitongoji mmoja. Wajumbe la kundi la wanawake imefanikiwa kupata nafasi moja na wajumbe kundi nafasi mchanganyiko imepata nafasi 11. Chama cha UDP chenyewe katika nafasi zingine hakikufanikiwa kupata isipokuwa imepata mjumbe mmoja katika kundi la wanawake. Na chama cha DP hali kadhalika katika yale makundi mengine haikufanikiwa kupata nafasi isipokuwa imepata nafasi moja katika kundi la wanawake. Kwa ujumla huo ndio mchanganuo wa nafasi mbalimbali. Kwa kuna vyama vingine ambao tunashukuru sana vilishiriki vizuri kwa kunadi sera zao, lakini havikuweza kufanikiwa kupata nafasi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kiujumla, kama nikifanya rejea ya haraka haraka, ni kama nilivyoeleza kwamba kuna wenyeviti wa vijiji, vitongoji, mitaa, wajumbe wanawake na wajumbe wa kundi mchanganyiko, na mchanganuo wake ni kama unavyoona hapo. Ina maana kwamba ni vyama takribani vitano ndio vimesafesi sita: Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, chama cha Wananchi CUF, chama cha ACT Wazalendo, chama cha UDP na chama cha DP, ambavyo ukiviangalia jumla vinafika vyama sita. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe taarifa yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenye dhamana na wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambao kwa kiwango kikubwa amefanikisha mchakato wa uchaguzi huu mpaka tulipofikia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji wake mkubwa na usimamizi wake mkubwa katika kufanikisha uchaguzi huu. Halikadhalika, napenda kuvishukuru vyama vya siasa ambavyo vimeonyesha ukomavu mkubwa sana wa kisiasa kwa kudumisha demokrasia nchini kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Vyama hivyo ambao vimeonyesha ukomavu mkubwa, na kwa kweli naomba nivisifu, vimeonyesha ukomavu mkubwa sana kwa kushiriki katika uchaguzi huu vizuri ipasavyo.
Vyama hivyo ni pamoja na vifuatavyo. Chama cha kwanza ni chama cha CCM, chama cha NRA, chama cha TLP, chama cha UDP, chama cha Demokrasia Makini, chama cha UMD, chama cha DP, chama cha AFP, chama cha ADC, chama cha SAU, chama cha UPDP na chama cha CCK. Tukumbuke kwamba vyama hivi viliingia katika uchaguzi kwa nguvu zote, bila kinyongo, bila longolongo. Walichofuata ni kwamba wanaenda kutekeleza kanuni. Kwa kweli naomba nivishukuru vyama hivi kwa sababu wao hawakutaka kuleta ajenda ya aina yoyote isipokuwa ajenda yao ni kufuata kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ndio maana naomba nivishukuru sana vyama hivyo. Lakini nishukuru wagombea ambao kwa kiwango kikubwa walionyesha uzalendo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wao wamelenga katika misingi ya kanuni na kuangalia haki zaidi. Ndio maana mnaona kwamba kuna wagombea pale wa vyama mbalimbali vingine walishiriki uchaguzi huu na kupata ushindi katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema hapa awali kwamba unaona vyama vingine wagombea wake waliendelea kuthubutu na mwisho wa siku wakainuka kidedea. Na hii ndio serikali tunaitaka, ndio nchi tunaitaka, na ndio Watanzania tunawataka, kwamba wao wanajua kwamba haki yao ni ipi na inafuatwa kwa misingi ya sheria na kanuni tuliyojiwekea.